Allah tabaraka wa taala anasifia wanawake ambao mtu anastahili kuwaoa katika suratu At-Tahrim, anasema asa rabbuhu in talaqakum, enyi wake za Mtume, mkimsumbua Mtume itabidi Mola wake amwamrisha kupeni talaka. Asa rabbuhu in talaqakum ayubdilahu khairan, au atampa wanawake wengine bora kuliko nyinyi. Akawasifia sifa hao wanawake, akasema muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin tayibatin wa abikara. Allahu akbar! Kwa mwanamke tazama hizi sifa ngapi? Sifa nane. Kwa mwanamke tazama sifa nane. Wapo wanawake wako na hizi sifa. Sifa ya kwanza, au Muislamu. Ah, mbona sote ni Waislamu? Sawa, vumilia. Mu'mina, kama uko Muislamu uko mwaminifu. Mwaminifu sio maharage, mwaminifu sio fasi ya kutuma mtoto. Pata kitabu cha Sahih Bukhari ndio utajua sifa za mwaminifu ni zipi. Sifa ya kwanza. Ya pili, awe mwaminifu. Sifa ya pili, hizi zinavyoenda ndio zinakuja inakuwa ni problem. Qanitat, awe mwanamke mwenye kutii. Sio wale wanawake wanamwamsha kitu, baba ushanichokesha wewe na wewe umeshatoka. Taibat, au mwanamke mwenye kuomba msamaha, nikosea mume wangu, samahani, nimekukosea. Lakini kwa wale wanawake wengine ni catastrophe. Kuna wanawake wengine catastrophe. Anakukosea yeye, anataka uende umuombe msamaha. Mashehe wanafanya mkutano, tumuombe msamaha mume wako, atachimbika hapa. Mimi siomagi msamaha. Unaenda kumuoa mwanamke wa hivyo, ya ngoja atakutokea, atakutokea kuwa taibat abidat, awe mwanamke mwenye kuabudu. Mwanamke asali kila siku kwenye damu ya hedhi. Bwana, wewe damu yako ya hedhi inakuwa tarehe 1 mpaka tarehe ya mwisho ya 30. Nikuoneshe, anaje kwambia nikuoneshe. Sasa hivi wewe uko na swaumu ya sunna mke wangu. Sasa ni wajibu. Ni wajibu. Ukiingia peponi mwambie Mungu, bwana, mke wangu mfukuze. Unaenda kuoa. Abidat. Au mwanamke mwenye kuabudu anapenda kuswaumu. Mwanamke anapenda kula. Nguo kweli kwenda kuoa. Mpaka mimi nimeshuhudia mwanamke mmoja anaitwa Laviani. Nikauliza kwani, nikamwambia anapenda nyama. Kisubana wewe wakikupika unaliwa. Au mwenye anapenda ibada, sio anapenda vyakula, sio mwanamke mroho, anapenda ibada, abidat. Haya maneno mimi nazungumza ni Qur'an. Najua kuna wenye watanitafuta watanilaumu, natafuta wanilaumu, lakini mimi nazungumza Qur'an, abidat, wenye kuabudu. Saihat. Saihat ni wanawake wenye juhudi, Sheikh. Penda elimu. Penda elimu, napenda kusoma. Na juhudi. Mwanamke anaikaa mvivu, mguju mwingine, au mwanamke anapenda kutembea, utazama kama mbwa imemlamba kwenye miguu. Anapenda kutembea masokoni, anatembea. Haumkutanaji kwake, anatembea huyu mwanamke huyu mpaka mume ndio anakuwa anapika. Tayyibat wa abkar. Tayyib, hapa ulama wana tafsiri tofauti. Kuna wenye wanasema tayyib sio eti mwanamke ambaye tayari ameshagaolewa, sababu tayyib kwenye lugha ya Kiarabu mwanamke ashaolewa, lakini kuna wenye wanakuambia hapa tayyib sio mwenye ameshagaolewa, wanakuambia ni mwanamke msafi, anapenda kusafi, kuwa na usafi. Au ni mwanamke ndani kuna kupasafi, lakini mwanamke mwingine anaingia ndani kuchafuka.
Watoto wachafua na yeye anaona kama kawaida. Au mwanamke mwingine hajihimizi hata na usafi wa nafsi yake, hajihimizi na usafi wa nafsi yake. Problem lazima mwanamke msafi. Sijasema muende kujipaka hii mikorogo hii na kujiambizia huku Mwarabu na wewe ni Mwafrika. Sijasema hivyo. Usafi, unakula deodorant, perfume, unukilia vizuri, mswaki, mambo yanajipa. Wewe makwapa yananuka na vinginevyo. Problem. Na sifa ya mwisho abkara. Ukipata mwanamke angaliki mzima, angali bikra, huyo sawa. Sheikh, maanake sisi tushagaolewa tukaachika ndio tusiolewe. Mimi niko nakupa sifa ambazo inapendeza. Sikusema sio sifa za lazima. Hizi zinapendeza. Allah amezipendezesha kwenye sura Tahrim. Ukimpata mwanamke alikamilisha sifa nane, mshikilie kwa meno ya mage, usimwachie mtu yeyote. Lakini akiwa kama amekosa baadhi ya sifa, unaweza ukajiokotea na nini? Unaweza ukajiokotea. Allah atakufanyia wepesi.